Na wewe umekaa mno kwenye mgongo wangu.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania yame Konki Master.
Twenzetu.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Jina naitwa Marco Ngumbi. Napenda kuzungumzia pia swala la mwenge. Wananchi wa Matuli na pia kata ya Mang'aliza tunachangiaga mwenge kila mwaka. Na wananchi hajawahi hata siku moja tangu iumbwe dunia kuona mwenge. Tunaomba siku moja basi hao wanaohusika na mwenge waje waweze kutuwezesha kutoa taarifa za mwenge, kutufundisha huduma za mwenge, kwamba mwenge unasaidia kitu gani, unasaidia hiki. Pia walau siku moja wakaamua mwenge ukatembelea hata Mang'aliza, watu tungefurahi zaidi. Watu wengi wangefurahi ili tujue malengo ya mwenge, tuweze kujua mwenge unasaidia kitu gani, maana watu wanakuwa na kero juu ya mwenge. Tunachangia mwenge, halafu mwenge huu una faida gani kwa wananchi na kwa kata yetu.
Kwa jina naitwa Shadrack Daudi Mbululo, natokea kitongoji cha Mwigiti, kata ya Mang'aliza, kijiji cha Matuli. Mheshimiwa Rais aweze kututembelea huku kwa kata yetu Mang'aliza ili akatambua kero za wananchi. Maana ukiangalia kwa mfano tunaambiwa kuna swala mchango wa mwenge. Mwenge huu hatujawahi kuuona, tunachangiaga kila mwaka mwenge. Mwenge. Mifugo yenyewe Mheshimiwa Rais umetamka kusema kwamba hakuna mchango wa aina yoyote. Mifugo yote, michango yote kama umeifuta. Sasa tunashangaa sisi huku Mang'aliza wala josho wala nini, lakini mifugo hii inalipaga kila baada ya mwaka, yani swala la mwenge. Unakuta mfugaji anaambia alipie ada ya mwenge, wakati mfugo huo haupati huduma ya aina yoyote, wala josho wala nini wala tiba. Miundombinu mbalimbali hatupati kwa sababu ya kutokuwa na viongozi wanaofuatilia. Sisi tunapenda kuishukuru TV mpya iliyotutembelea kata yetu ya Mang'aliza, au niseme kijiji chetu cha Matuli. Nasema hivi, asanteni sana.
Mimi kwa majina naitwa Marian Enas Mwamunyi, ni diwani wa kata ya Mang'aliza. Tangu Mang'aliza kuumbwa kuitwa Mang'aliza, haijawahi kuonekana mwandishi wa habari kuja Mang'aliza kujua matatizo ya wananchi wa Mang'aliza. Huwa tunaangalia mambo ya mjini tu, watu tunaangalia tu mambo ya mjini, lakini kijijini hatusikilizwi. Kwa vile Wasamaria wema wameshajionyesha na kujua matatizo ya watu wote, naamini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa ukweli alionao Mheshimiwa Rais wetu pamoja na viongozi wake, naamini watakishughulikia hiki chombo kuweze kupata dhamana ya juu zaidi, ili kiweze kuwasaidia wananchi wengi zaidi. Kwa wale wanaohusika na vyombo vya habari waweze kutoa msaada kwa chombo hiki, kwa sababu kwa mtu mwingine mazingira ya Mang'aliza, kutembea kwa mguu kuja kuona matatizo ya watu, ni mtu ambaye asingeweza kukubali. Lakini pia vile vile wadau wa chombo hiki wanatakiwa waangalie kwa nafasi nyingine kuweza kukiwezesha hiki chombo kiweze kusaidia sehemu zingine nyingi zaidi, isiwe Mang'aliza tu, kiweze kwenda hata sehemu nyingine. Kuna kata zingine zina mazingira magumu zaidi pengine kupita hata Mang'aliza, lakini pia vile vile kuna vijiji vyenye adha kubwa zaidi ya Mang'aliza. Kwa hiyo ningependa kabisa wasife moyo, wapate nguvu za zaidi na zaidi ili kuweza kukifikisha hiki chombo kiweze kufikisha ujumbe mwema kwa wanajamii wote kwa pamoja. Hiki chombo ni chombo muhimu, lakini pia vile vile hata wahusika wa hiki chombo wana umuhimu wake, kwa sababu jambo alilolifanya Mang'aliza ni la msingi. Tangu dunia kuumbwa Mang'aliza haijawahi kutokea kitu kama hiki.
Na wewe umekaa mno kwenye mgongo wangu.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania yame Konki Master.
Twenzetu.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.